Sasa kati ya kitu ambacho kinazungumzwa ni ushindi mkubwa kwa klabu ya Yanga, basi ni kumpata Gamondi, lakini si hivyo tu, ni kuweza kumbakisha Fiston Kalala Mayele, Predator King Pele wa Yanga.
Predator. Mwamba anampenda kweli, akisikia hivyo yani anapagawa.
Unampenda Mayele? Hebu shangilia kama Mayele. Tetema basi tuone.
Ana aibu huyo. Anampenda sana Fiston.
Basi naamini ana nafasi ya kupata taarifa njema. Tunasikia tu Yanga mmeamua kumbakisha na kijana na baki. Kocha huyu na unamwona Mayele, je, wanaweza kwa mechi kama ilivyokuwa kwa Nabi na Mayele?
Mayele ni mchezaji mmoja hatari sana na moja kati ya wachezaji ambao wamewahi kucheza kwenye ligi yetu ya nyumbani hapa, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Wa kwanza ni Fiston Kalala Mayele. Yaani huyu ni mchezaji top top wa Afrika ambaye anaicheza ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kumbakisha kwanza ni kuiheshimisha nchi yetu, lakini pia tumeiheshimisha ligi kuu Tanzania bara kwa sababu wachezaji wakubwa hawataki kuwa wanapita. Yaani sisi ndo tunaonyesha thamani ya mchezaji mkubwa anatakiwa abaki aendelee kuitangaza ligi. Achana na zile dhana za madunduka kwamba utengeneze alafu uwe unajali sana pesa, unauza tu kila wakati unauza. Hapana, kuna muda unahitaji kubakiza quality wale wachezaji wakubwa kwa ajili ya kuendelea kuitangaza ligi yetu, lakini pia kuipa heshima nchi yetu, kwa sababu Mayele anapocheza kwenye ligi kuu Tanzania bara, tunavyocheza kwenye michuano ya CAF, mimi nina amani na furaha kwa sababu ukiwa na striker kama Fiston Mayele kwenye timu kama ya Miguel, yani hataki mambo mengi. Mayele anacheza mifumo mingi sana kwenye mpira. Mayele ana uwezo kutokea wide, Mayele ana uwezo kucheza double striker, Mayele ana uwezo kucheza kama striker pase. Katika mwalimu yeyote anayefundisha mpira, yani unavyotaka wewe, kama unataka striker wa kusimama, Mayele anaweza. Ukitaka tucheze na mastriker wawili, Mayele anaweza. Na ukitaka kucheza na labda na maviungo wengi, lakini na striker awe mtu wa kurudi chini, kuchukua mali chini, pia Mayele anaweza. Ukimwambia Mayele baki juu usiondoke, pia anaweza. Kwa hiyo hakuna mwalimu ambaye hapendi kuwa na mchezaji kama Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo mimi ninaamini chini ya kocha huyu ambaye ameingia, mchezaji kama Mayele ni rahisi sana kumtumia. Mchezaji kama Kennedy Musonda ni rahisi sana kumtumia. Wachezaji ambao ni wagumu kuwatumia ni wale mastriker aina ya kina Heritier Makambo. Wale ni mastriker ambao wanahitaji mwalimu mwenye falsafa yake kumtumia, lakini falsafa yoyote ambayo mwalimu anafundisha, iwe ya kucheza, iwe ya kuzuia sana, iwe ya kushambulia na kwenda na kurudi kwa timu yote, Mayele yote hiyo mifumo anaingia na unaweza ukamtumia vizuri. Kwa hiyo mimi naamini Mayele huu ni msimu wake mwingine wa tatu wa kwenda kuonyesha kiwango chake kikubwa tena kwa mwalimu mpya, kwa sababu unajua mwalimu mpya akiingia lazima kila mchezaji awe anaonyesha kiwango kikubwa, yani aonyeshe ili naye apate nafasi. Hamna mchezaji ambaye ataingia saizi kwenye kikosi cha Miguel kwa sababu ya uwezo wake wa misimu miwili mitatu iliyopita. Hapana, mchezaji yoyote ambaye ataingia kwenye kikosi cha Yanga saizi tunazungumza msimu huu, watakavyoenda pre-season, watakaoonyesha ndo watakaoingia kwenye kikosi. Kwa hiyo naamini Fiston Mayele kwa namna ambavyo anacheza, anavyojitoa kwenye timu yetu, yule kwenye kikosi anaingia na Miguel atamsaidia.
Bwana Godi Yanga anatibia siri kwamba Mayele yupo Yanga, lakini Mayele na kocha mpya kutakuja kitu kipya pia, na tunaweza tukashuhudia ubora wa daraja la juu kabisa wa Fiston Kalala Mayele. Kabla sijaondoka hapa, nataka nikwambie kitu kimoja kwamba tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2023 pale kwenye DStv, kingamuzi bora kabisa cha kimataifa, tamthilia kubwa, tamthilia ya kibabe, tamthilia ya viwango vya kimataifa, tamthilia ya Wimbi itakwenda rindima kwa mara ya kwanza. Hivyo wewe mtazamaji wa Lokoma TV, hakikisha unapata kingamuzi chako cha DStv, lakini hakikisha pia pale Maisha Bongo Magic kunapatikana pale ili uweze kuwa sehemu ya historia kubwa ambayo inakwenda kuoneshwa kwenye daraja la kimataifa la ushindani. Godi Yanga tumesikia inatajwa sana nambari 6. Umecheka maanake jambo la kuhusu. Nambari 6 ilikuwa inavaliwa na Zanzibar Finest Faisal Salum ambaye kwa sasa si mchezaji tena wa klabu ya Yanga, mchezaji wa klabu ya Azam kwa milioni 200 mmechukua. Nambari 6 huyu ni siri kubwa ya kambi. Nambari 6 huyu atakuwa mchezaji wa maajabu sana. Nambari 6 huyu atafuta mpaka dhambi za watu wengi sana. Nambari 6 huyu ni nani?
Kaka, ile ni dhahabu. Mi huyo midfield namuita dhahabu. Yaani kaka anakuja mchezaji hatari.
Haijawahi kutokea kwenye ardhi. Unaona huyu Mayele na balaa lake lote. Huyu ni mfalme mpya anakuja kwenye mpira wa Tanzania. Mimi nimebahatika kumuona.
Kaka, kama kule kaondoka huko anakuja kuwa mfalme huku.
Mpaka kule hajaondoka, kule watu wamevunja mikataba. Imeondoka hela nyingi mno. Yaani mimi nimekaa na engineer, nimekaa na Alikau afisa habari juzi baada ya mkutano kumalizika. Tulivyomaliza mkutano mimi roho yangu ngumu, yani nikasema bwana bosi nionyeshe tu basi, usinitajie jina, nionyeshe tu balaa lake. Umewahi kumuona Ronaldinho Gaucho?
Hakika nimemwona.
Umewahi kumuona JJ Okocha akicheza mpira?
Nimewahi kumuona muda mrefu kidogo.
Robinho?
Robinho huyu Brazilian
Na kwa hivi karibuni Neymar Junior.
fundi wa boli.
Kaka, mule ndani kwenye ule mchezaji kuna Andres Iniesta yumo mule ndani.
Aye.
Kwenye huyo mchezaji namba 6 atakayevaa namba 6. Yaani atakayevaa namba Iniesta yumo humo ndani.
Iniesta ndani yake.
Xavi Hernandez yumo humo ndani kwa kupiga pasi. Yaani Iniesta kwa kudrive mpira, namna ambavyo ana drive mpira, sababu zile clip nilizokuwa naziangalia, anavyo drive mpira, anavyoteleza, anavyopiga pasi. Vile vidalizi, yani unakuja ovyo ovyo, ball control A, yani ball control A, yani dalizi zile unakuja unapigwa kidali nini. Paul Pogba yumo mule ndani. Zile shuti nini. Alafu ni ball dancer kwanza. Jamani ball dancer. Alafu kaenda hewani yani mwamba.
Mkude yupo humo ndani.
Yaani kuna watu kama 6 hivi wa mpira. Kwa mtu anayejua boli na kama anafuatilia kweli mpira. Hawa watu nilokutajia ndio watu ambao wana uwezo wa kufanania na huyo nambari 6 anayekuja kuvaa jezi ya Yanga.
Anataja Jonas Mkude hapa. Tusing'ang'ane, tusipapase maneno bure hapa.
Kaka
Mimi sijaondoka hapa, nalisema hapa hapa.
Mkude
Anatajwa Mkude upande wa pili. Anakuja kupewa jezi nambari 6, jezi ya Feisal Salum aliyokuwa anaitumikia. Haya ya kweli au uongo?
sasa Mkude anaweza kucheza, anapiga pasi, ana uwezo wa kuidrive team, lakini hana ule ung'eng'e ung'eng'e, udambu udambu wa mpira. Unajua ule udambu udambu kule Zanzibar wanaita fahlen sufi. Yani vitu vitamu vitamu vile wewe unaujua, yani nakwambia udambu udambu wa Ronaldinho Gaucho wa JJ Okocha. Sasa Mkude anavyo hivyo vitu.
Kwa Mkude sio anatajwa hapa.
Yaani Mkude kwenye namba 6 ondoa. Hiyo namba 6 ndo kaka, huyo mtu kwanza sio raia wa hapa.
Mkude tumuondoe. Kumbe.
Huyo mtu kwanza, yani rangi yake yenyewe inafanana na wazungu.
Lakini sio hapa.
Sio Jonas Gerard Mkude.
Ila Jonas Mkude pia jina lipo la kuja kwa wananchi.
Hayo mimi nimewachia hukumi huko, sijaonyeshwa. Ila mimi nilikoonyeshwa mimi nilitaka kwenye namba 6. Nikamwambia kaka, mimi silali, unanikosesha amani, lakini mimi friji nalo zima, yani nitaficha, mimi nitaficha. Na nimemhakikishia engineer kwamba mimi hili nitaficha. Hata mama yangu mzazi siwezi kumwambia kwa sababu anaweza kalimwaga. Siwezi kumwambia, hata huyu siwezi kumwambia kwa sababu anaweza kaambia watoto wenzie likasambaa. Mimi hili nimebaki nalo rohoni. Ameniambia tarehe 5 ya mwezi wa 7 ndo atamtangaza.
Tarehe 5 mwezi wa 7.
Ya mwezi wa 7. Hiyo kodi sasa unaona friji linaanza kuyayusha.
Kiungo atakayevaa jezi nambari 6 ambaye sio Mkude, lakini huyo nishaambiwa usio Mkude na wewe nitakutafuta shekhe.
Namba 6 atatangazwa saa 6 usiku. Huyo sio Mkude. Huyo sio Mkude. Kaka utanitafuta na tutarudi mezani nitakwambia. Huyo sio Mkude. Huyo mwamba anatangazwa tarehe 5, yani mwezi wa 7. Ina maana itakuwa, yani itakuwa imebadilika kwa tarehe 6 kwa sababu atatangazwa saa 6 usiku yani. Kwa hiyo itakuwa tarehe 6 saa 6 usiku ndo anatangazwa nambari 6, kiungo mpya wa Yanga. Kiungo Bamia anateleza vibaya mno. Anajua sana mpira. Mimi nimeona ma midfield hapa Tanzania. Nimemwona Faisal anajua mpira, nimemwona Clatous Chota Chama anajua boli, nimemwona Skara Kamusoko anajua fundi wa mpira.
Faisal Kamusoko jina nzima Sure boy
Babu Kaju, yani usiseme yani. Babu Kaju ndo balala midfield zote ambazo nimewahi kuziona kwenye ardhi yetu, na Jonas Gerard Mkude mimi nimemwona akicheza Tanzania. Kaka huyu ni mtu
anatoka Afrika lakini
anatoka papa barani Afrika, ila ni mtu watu wamevunja mkataba.
Kacheza PSL.
Ligi kuu ya nchini Afrika Kusini.
Kacheza pale. Mwamba kapita pale. Tena kapita klabu kubwa na mshahara wake ulikuwa mkubwa.
Huyo mtu.
Mwamba saizi alikuwa anatakiwa aende akacheze timu moja na Cristiano Ronaldo Uarabuni. Yaani Waarabu Al Nassr, Waarabu wamefika bei.
Al Nassr huko.
Ila engineer kafika pale kamwaga maneno yake. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, akaonyeshwa paredi. Mwamba anapenda sifa, yani anapenda kucheza kwenye watu wengi. Hapo akaambiwa watu ambao wakimaliza mpira wakiongea wakina God Yanga hao hapa. Angalia tu anavyoongelewa Stephane Aziz Ki. Lakini bado akuonyesha ile performance kubwa. Lakini angalia wanavyomzungumza Stephane Aziz. Wewe ukifika ukikutana na wao vijana itakuwaje? Huyo bwana kaacha kucheza kwa Waarabu, hataki hata kusikia cho Kiarabu. Anataka kuja kucheza Tanzania. Anataka kuja kucheza Yanga Afrika. Na kufikirisha mimi.
Tarehe nifikirishe.
Na ndio maana
Maana mimi nafikiri najua Mkude kwa sisi wacheza kapita wasikia bwana ni Mkude.
story yani hivi story ya Mkude kweli inaweza ikawa kubwa namna hiyo? Story ya Mkude hata akija Yanga Afrika sasa hivi ukubwa wake ni kwamba kwa sababu katokea Simba kaja Yanga na ni mchezaji wa ndani.
Ndio leo kuja Yanga.
Sisi story zetu lazima iwe mchezaji wa international. Msimu uliopita story kubwa ilikuwa ni ya Stephane Aziz Ki. Hiyo ilikuwa ni big story kwa mchezaji aliyosajiliwa. Na msimu uliopita tena kabla ya huu walikuwa kina Fiston Kalala Mayele. Ndio zilikuwa story. Story ya msimu huu ni mchezaji wa kigeni
Nifikirishe.
waandishi chimbueni haya mambo yapo.
Yapo kacheza ligi kuu South Africa, si ndio?
Kacheza ligi kuu South Africa na ile ligi kacheza msimu midfield kafunga goli 9 na assist 6. Goli 9 assist 6 South Africa midfield. Yaani anakula namba 6 mgongoni, ana goli 9 assist 6. Alafu hiyo sio msimu mmoja, misimu miwili mitatu yote anakuwa na balaa. Kiungo kacheza ligi kuu ya Morocco. Kaka chimbueni.
Huyu sio ngoma eh?
Sio ngoma, ngoma huyu ngoma wa Isivita. Alotoka vita kaenda wewe vipi bwana? Si ngoma mimi ndio nikwambie balaa hilo, ngoma ana vitu vya Gaucho. Huyo mtu Gaucho akisimama mwenyewe mechi ishai kusimamishwa, mechi ilikuwa inaendelea. Alipiga vidalizi watu watatu ndani ya box. Alafu kabaki na kipa kamchukua sehemu ya kufunga akarudi golini kwake. Yaani kwamba mimi kuwafunga hawa naweza. Ila tushapiga tano, walikuwa washapiga tano. Mwamba akapiga dalizi watu wanne, akachukua akamchukua Nyanda, Nyanda akagaragara. Mabeki washakubali kwamba ile pale chuma kwa sababu Mwamba kabaki na nyavu. Alafu akapiga pasi kwa golikipa wake. Tuanze upya.
Ndio nambari 6 inakuja Yanga, si ndio?
Ndio tena kuja Yanga Afrika.
Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, sitaki nikumalizie utamu. Ninachokitaka kukichukua hapa ni tarehe 5 ya mwezi wa 7 saa 6 usiku kuelekea tarehe 6 mwezi wa 7, jina la kiungo mpya ndani ya wananchi, jezi nambari 6 nimeambiwa ndani yake na Iniesta na Xavi na Austin JJ Okocha na Ronaldinho Gaucho. Huyu mtu ndio atakuwa story kubwa ya usajili kwa dirisha hili, na ni siri kubwa ambayo God Yanga pia anasema hawezi kumwambia hata mwanae huyu aliye naye hapa wala mamake mzazi aliye nyumbani. Mimi ni nani nimpige God Yanga, lakini sio Jonas Gerald Mkude. Ndio sentensi yangu ilipomalizikia hapa. Hii ni Lokoma TV na mimi ni Isike Fredi Eli Kapitano. Nenda Instagram kwenye peji yangu pale nitafute kama Isike Fredi, Twitter, Instagram mpaka Facebook na TikTok kote utatupata. Lakini naye mwanangu Hansi hapa mfuate Instagram kama Hansi, na hapo kwa utaenjoy udambu udambu, utaangalia misuko mikali na mastaili kibao. Lakini pia naye Msukuma mzee wa hat-trick naye hapa, naye unaweza kumfuata kama Msukuma kule Twitter, Instagram, Facebook na kote kule. Lakini God Yanga pia mtembelee kwenye peji yake binafsi, utaanza kujua ni nani anayekuja tarehe mwezi wa 7 tarehe 5 kuamkia tarehe 6. Lakini huyu ni malaika tule naye hapa, ni mtoto wa God Yanga. Sasa kama hujawahi kuambiwa God Yanga ana mtoto, mtoto wake ni huyu hapa. Mimi nasema nini tena? Nazima Gunzi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.